Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tumeingia katika eneo za Githurai 45 hapa roundabout. Inshallah lengo na maksudi ni kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ami wananiita Salim, wewe wanakuita nani?
Benjamin.
Benjamin, asante sana. Hebu Mkristo ama Muislamu?
Mkristo.
Mkristo, na uongeze sauti vizuri ndio nikusikie. Uliza swali.
Kwa nini mnaendanga choo mnatumia maji si tissue?
Kwa nini tunaenda choo tunatumia maji wala sio tissue? Swali ndogo na mimi nataka nijue. Wewe ukienda haja, kwa mfano umeenda kwa choo, ukaenda kwa ile tunaita ile nini ya choo, sinki ya choo, ile nini ya choo, ile mtu anaendea choo, unaiosha na maji ama unaipanguza na tissue?
Unaipanguza na maji.
Unaiosha na maji ndio uchafu ye.
Iende.
Sasa na sehemu uliyotolea hiyo uchafu, kwa nini upanguze ubakishe kuna uchafu uchafu?
Na ni mili yako.
Ai.
Kwanza, kama unatumia tishu ukienda kwa choo, lazima nguo yako ya ndani itakuwa na uchafu inawea, kwa sababu lazima upanguze ile, lazima uoshe ile sehemu ili ile uchafu yote itoke. That's why tunatumia maji, kwa sababu maji ni usafi, sawa eh? Lakini mtu anayetumia tisho lazima utaona nguo yake ya ndani iko na uchafu, na hata unashangaa, mimi mtu mzima, mbona nguo yangu iko na chafu? Ni kwa sababu tisho haimalizi uchafu, lakini maji inamaliza uchafu. Na ndio unaona asubuhi ukiamka unaosha uso na maji, haupanguzi uso na tisho, kwa sababu tisho haimalizi uchafu, lakini maji yamaliza uchafu. Lakini pia Qur'an imeturuhusu kutumia maji tukienda kwa choo. 5:6 Qur'an.
Angalia 5 aya 6 inasema, enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
Qur'an. Enyi mliamini. Naam. Asante. Asante. Aha. Asante. Aha. Aha.
Mpaka vifundoni.
Naam.
Na mkiwa wagonjwa au mo safarini au mmoja wenu ametoka chooni.
Na mkiwa wagonjwa au mumo safarini au mmoja wenu ametoka chooni, ndio mnaambiwa mtumie maji, kwa sababu maji ni usafi. Na huwa tunatumia maji, tunatumia kwa mkono wa kushoto. Na nipata vizuri, unajiosha vizuri ile sehemu umeenda haja, sawa? Unajiosha vizuri, alafu ukimaliza unaosha mikono yako, alafu unaenda shughuli zako, sawa eh? Na ndio unaona Waislamu tunakata kucha, si unaona? Kucha lazima ukate kucha, si unaona? Kucha unakata kwa sababu kucha zinahifadhi uchafu, sawa eh? Unapunguza kucha unakata ili uwe msafi. Ukimaliza kwenda haja unajiosha vizuri, ni kwa ajili ya usafi, na Mungu ametuamrisha tukae tukiwa wasafi. Na nyinyi Wakristo mnasemanga cleanliness is secondness to God, yaani usafi ni karibu na Mungu. So alislamu nadhifu, Uislamu ni usafi. That's why tunatumia maji kwa kila jambo, sawa eh? Unatumia maji unajisafisha na kuwa msafi. Na Biblia inasemaje? 9:10 Waebrania
Mambo ni ya Waebrania 9 aya ya 10 inasema, kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu,
9:10. Hii ni sheria za mwili, sio mambo ya kiroho, hapana, ni mambo ya kimwili.
vyakula na vinywaji na kutawadha
Vyakula na vinywaji na kutawadha. Maana ya kutawadha ni kujiosha na kuosha.
na kutawadha kwingine na kwingine.
Unaosha kwingine na kwingine, kwa sababu ukienda haja unatumia sehemu mbili, kuna haja ndogo na haja kubwa, so lazima uoshe zile sehemu na maji.
Hivyo haja ndogo mnaoshanga na maji.
Haja ndogo unaosha na maji kwa sababu ya kitu moja. Kwanza, ukienda haja ndogo haufai kwenda haja ndogo ukiwa umesimama, kwa sababu namna mwili wako ulivyoumbwa, ile nini inajifungia, zile branda zile za kushika mkojo zinashika zile mfereji.
Ile mfereji.
Sasa unapoenda haja ukiwa umesimama, haja ndogo mwanaume, una force zile mifereji kufunguka, inafaa unachuchumaa, ndio ile haja yote ndogo inatoka. Na ndio unaona ukienda haja ndogo umesimama, alafu unafanya hivi, alafu unarudisha ile sehemu yako, alafu ukitembea ukiangalia nguo ya ndani pale mbele unaona kuna matone yameendelea kutoka, si ni kweli? Ni kwa sababu haukuachilia ile haja ndogo itoke yote. Lakini Uislamu inakufunza mpaka ukienda haja ndogo inafaa ukae position gani ndio ile haja ndogo yote itoke.
Unanipata vizuri? Lakini ukienda unasimama unaachilia, ukitembea unaona pale mbele kuna matone, ile nguo yako ya ndani pale mbele kuna unyefunyefu, na ukinukia unasikia inanuka mkojo. Unashangaa mimi mtu mzima najikojolea. Sio kujikojolea, ni kwa sababu haukuipatia ile mkojo time itoke yote. Alafu ikitoka, kwa sababu ni metabolism, ni ile uchafu imetoka kwa tumbo. Mkojo ni uchafu iliyotoka kwa tumbo. Unaosha ile uchafu isije ikaguza nguo ikatia nguo najis, kwa sababu unaenda kuswali na ile nguo, ile nguo unafanya ibada nayo. Umenipata vizuri?
Lakini sasa si ni binadamu. Binadamu huwa ana sweat, si ndio? Sasa si ile nguo inatokanga rangi. Sio uchafu inakuguza bado.
Ni kweli ukisweat ndio unaambiwa uoge mwili. Kuna wakati ya kuoga mwili, lazima uoge mwili.
Lakini si umetoka kwako? Eh? Umeenda kanisani?
Na.
Eh? Si umesweat ukitembea kwa barabara? Sio bado ni uchafu unapeleka kwa Mungu.
Hiyo haimaanishi
Hiyo haimaanishi hiyo.
Ah, hiyo nani uongo?
Hiyo sikiza, hiyo pia ni uchafu. Hiyo ni katika mwili ndio ina breathe, lakini ile ya kusweat haifanyiki najis kama ile ya mkojo inayotoka. Ya mkojo inakuwa iko konko. Unanipata vizuri? Iko konko. Na ndio unaona hata mahali ukikojoa siku mbili siku tatu, kama kuna chupa, kuna chuma inakulika na ile sehemu inanuka mkojo.
inanuka.
Unanipata vizuri? Kwa sababu mkojo iko konko. Lakini jasho pia ukisweat jioni, enda uoge mwili ndio uwe msafi. Pata vizuri eh? Maanake Uislamu ni usafi. Sawa eh? So karibu kwa Uislamu.
Haya, tawadha nawa, tawadha nawa, oga mbele ya kusali.
626 Qur'an. Tawadha maana yake. Unaona, so kutawadha ni kunawa. Maana yake uwe msafi wakati wowote, sawa eh? 626 Qur'an. Na naona umeshikisha leo kajaba.
Kameshika.
Haya, punguza, haina faida leo,
Na hii kitu inafaa upunguze, hata jaba haina faida kwa mwili yako.
Si ni kiumbe ya Mungu?
ni hasara.
Hata kama ni kiumbe ya Mungu, sikiza habari 626.
Ni maumbile.
Mungu akisema wacha kitu unawacha.
626.
Hajasema.
Amesema usikule kama mnyama.
626.
Na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu,
ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Uislamu tunaambiwa ndio dini ya watu wote. Tena hakuna ubaguzi katika Uislamu. Wewe ukiwa hivi ukisilimu, ukienda kwa msikiti upate safu ni ya pale mbele, utakaa pale mbele. Si ati amekuja bosi wewe unatolewa mbele, bosi anakaa hapo, hakuna hiyo katika Uislamu. Watu wote wanapeana heshima, kwa sababu mbele ya Mungu aliye bora ni yule anayemcha Mungu zaidi. Na ndani ya msikiti hakuna siasa. Baada vizuri, kama uko na siasa unafanyia huko nje, kwa sababu pale mnaenda kumwabudu Mungu. Yaani Waislamu wako serious na mambo ya ibada. Sawa eh? So karibu sana katika Uislamu.
Kuna swali lingine?
Sawa eh?
Ngoja.
Haya.
Swali lingine.
Kuna ako sawa.
Niko sawa.
Ah, karibu kaka. Nikusalimie. Karibu kaka. Nimekuona sijui tulionana wapi. Leo nimefika huku.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Wewe Muislamu eh?
Hapa.
Wanakuita nani?
Oh.
Kristo. Wananiita Oscar Nduva.
Oscar?
Nduva.
Nduva. Ongeza kasauti kidogo nikusikie. Oscar Nduva.
Yeah.
Mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike, Muislamu.
Mhm. Ni kweli.
Je, ungekuwa na swali ungependa kuwauliza Waislamu swali yoyote ya kidini ya kufunzana ili watu waelewe mawili matatu?
Ni kweli.
Naam.
Nauliza nyinyi mnaamini Muhammad na sisi tunaamini Kristo. Sasa nilikuwa nauliza sasa tunajua Kristo ni mwana wa Mungu ndiye alikuja kwa ajili ya kutukomboa kutoka kwa dhambi zetu, lakini nyinyi mnamuita prophet na tena mna eh?
Swali yako gani haswa? Kwa sababu kwanza umekuja na maswali mingi.
Specify your question, brother.
Umeniuliza swali ya kwanza, je, nyinyi mnaamini Muhammad alafu nyinyi mnaamini Yesu ama nyinyi umekoroga?
Hivyo hivyo sasa, hivyo sasa.
Nilikuwa nataka swali iwe specific. Kwanza sisi tunamwamini Yesu kwa sababu Yesu ni Muislamu ndugu yetu, sawa eh? Yesu ndugu yetu Muislamu. Tunaamini manabii wote, sawa eh? Qur'ani 2:136.
Qur'ani 2:36 inasema,
Unajua kuna watu wanapatia watu propaganda kuwa Waislamu wanaamini Muhammad hawaamini Yesu. Kama wewe ni Muislamu na huamini Yesu utaenda motoni, kwa sababu imani ya Waislamu ni kuamini manabii wote. Tunamwamini Isa ibn Maryam, anaitwa Isa ibn Maryam, jina yake original. Manabii wote lazima uamini ukiwa Muislamu. Sikiza habari.
inasema hivi.
Naam.
Qur'ani 2:36 inasema, semeni nyinyi Waislamu,
Semeni nyinyi Waislamu.
waambiwe Mayahudi na Manasara,
Asante. Waambie Wayahudi na Wakristo, tuwaambie sasa, na ndio tumekuja kukuambia.
waambieni Tumemwamini Mwenyezi Mungu
Kitu ya kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi.
Kweli?
Malizia.
na yaliyoteremshwa,
Na yaliyoteremshwa, maanake kuna vitabu Mungu aliteremsha, Taurati, Zaburi, Injili na nini.
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu
Yale yaliyopewa Ibrahimu tunaamini kwa sababu Ibrahimu ni Muislamu ndugu yetu, na Ibrahimu ndio amejenga msikiti ambao uko Al-Kaaba Maka, watu wanaenda kuhiji. Sawa eh? Sikiza habari.
na Ismaili na Ishaka na Yakobo na kizazi chake Yakobo na aliyopewa Musa
Na Ismaili na Isaka na Yakobo. Na yaliyopewa Musa tunaamini Musa ni Muislamu ndugu yetu.
na Isa
Na Yesu, yaliyopewa Yesu tunakubali kwa sababu Yesu Muislamu ndugu yetu. Malizia.
na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Malizia.
Hatutofautishi baina yote katika hao wote, tunawaamini na sisi ni Waislamu tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Manabii wote tunawaamini. Sisi hatuna mambo ya kubagua manabii. Tunaamini manabii wote ndani ya Qur'ani. Biblia nayo inasema lazima uamini manabii wote, usiamini manabii nusu nusu.
20 20 nyakati.
20 20 Nyakati wa kwanza.
Ye mambo ni ya nyakati 20 20 inasema.
20 20. Sikiza habari, naam.
Haya mambo ya nyakati 20 aya 20 inasema.
20 20. Naam. Muonyeshe vizuri. Manabii lazima uwaamini wote, hakuna kubagua, hapana. Manabii wote ni manabii wa Mwenyezi Mungu. Hufai kubagua nabii wa Mwenyezi Mungu, wote unawaamini. 20 20 wakaamka asubuhi na mapema.
Najua ndio hapo.
Naam.
20 20.
Nyakati wa pili, ukikosa wa kwanza unakimbia wa pili.
Wa pili.
20 20. Manabii wote lazima uwaamini.
Inasema hivi: wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Naam. Asante. Asante.
Na walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda
Nisikieni enyi Yuda
nanyi wenyeji wa Yerusalemu,
na enyi wenyeji wa Yerusalemu.
muaminini Bwana Mungu wenu,
Kitu ya kwanza ni kumwamini Mungu.
ndivyo mtakavyodhibitika. Waaminini manabii wake,
Aminini manabii wa Mwenyezi Mungu,
ndivyo mtakavyofanikiwa.
ndivyo mtakavyofanikiwa. So lazima uamini manabii wa Mungu, hakuna kubagua, ndio uweze kufanikiwa katika
Ndio uweze kufanikiwa katika maisha.
Yes.
maisha. Na katika manabii wa Mungu mmoja wao ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazima uamini.
Kweli kabisa.
So karibu katika Uislamu.
Asante. Sasa swali lingine, katika dini yenu ya Kiislamu,
Lete hiyo swali lingine. Kiislamu. Naam.
Korani iko na vitabu za hizi za tunasema Matthew, Luke and John hizo.
Qur'ani haina hizo vitabu.
Kwa nini haina?
Qur'ani iko na sura, yani chapter. Kwa sababu Qur'ani amepewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hajapewa Luka, hajapewa huyo unasema Mathayo, wala hajapewa Marko, wala hajapewa Yohana.
Marko wala
Qur'ani imepewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikiwa kitabu kimoja iko na chapter 114 ndio ziko katika Qur'ani. Amepewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
unaona chapter zake ni hizi.
Chapter zake ndio hizo ziko 114.
Hizi ndio chapter zake ni hizi. Unaona?
Umenielewa?
Ya wapi inaanzia hapa.
Kwa hivyo
Sawa? Unaona inaanzia hapa. Na mwisho 14, mwisho ni Anas
Zinakuja 114.
100.
114.
14, 114. Umepata vizuri?
Hizi ni
So haina ati mambo ya Matthew ama Mark ama Marko, hiyo hakuna.
Kwa hivyo hamna ile tunasema New Testament kwa ufupi hamna.
Hatuna kitu inaitwa New Testament kwa sababu Mungu ni yule yule, hakuna jipya katika dunia. 1:9 Mhubiri. Hakuna mambo ya New Testament, hapana.
mambo ni ya Mhubiri. Mungu anasema hakuna kitu kipya.
Mungu ni yule yule aliyesema usizini ni yeye yeye tu. Unapata vizuri
Moja.
Kweli kabisa.
eh? So karibu sana katika Uislamu. Mhubiri 1:9.
Acha niangalie
Kitabu cha Mhubiri 1:9. Aelewe vizuri. Hakuna mambo ati ya mambo mpya katika mambo ya Mungu, hapana.
ya Methali Mhubiri.
Mambo ni yale yale ya Mungu. Amekuwekea na ameweka, imekamilika.
Kabisa.
1:9 kitabu cha Mhubiri
Mhubiri alafu Methali inasema hivi.
1:9.
Ya.
Aelewe vizuri.
Haya,
Mhubiri, Mhubiri, Mhubiri.
najua iko jirani ya Methali.
Naam. Haka naona maswali mingi hapa sana.
Mhubiri 1:9 inasema hii mambo ni ya Mhubiri inasema hivi.
Mhubiri 1:9.
Angalia babu.
1:9.
Yaliyokuweko ndio yatakayo kwako, na yaliyotendeka ndio yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua.
Yaliyokuwako. Malizia. Hakuna hiyo mambo ya New Testament, mambo mapya hapana. Mambo ni yale yale Mungu alikataza. Mungu amesema yeye ni mmoja, inabaki yeye ni mmoja. Mungu amesema ukuwe Muislamu, unakuwa Muislamu, unanyenyekea kwa amri za Mungu.
Kweli kabisa.
So karibu katika Uislamu.
Asante.
Kinachokuzuia kuwa Muislamu ni nini?
Hakuna chochote kinachonizuia.
Hakuna.
Hapana.
Na wewe haukunywangi kamnyweso.
Hapana.
Sasa si unaona?
Sasa si unaona?
Wewe unakaribishwa uwe Muislamu.
Sema ashhadu.
Sawa eh?
Ndio tunaenda msikitini.
So lakini hatuwezi kukulazimisha.
Ni kweli kabisa.
So wewe ukiwa na swali yoyote kuhusu Uislamu, nafasi iko utauliza, sawa eh?
Sawa.
Karibu sana. Haya, karibu brother. Anakuita nani? Karibu brother bana. Usiwe na ala, tena umehepa. Ah, karibu brother. Karibu. Usiwe na wasiwasi, karibu brother. Ah, karibu. Kuja, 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 ndio nataka hiyo swali yako. Maanake nilijua ni nzuri. Ah, nataka uje hapa ndio nikusomee. Usiwe na wasiwasi, karibia tu. Karibia tu, usiwe na wasiwasi.
Jamaa
Wanakuita aje? Mimi wananiita Salim Ngugi. Wewe wanakuita?
Mwasi, mimi naitwa Mwasi.
Mwasi. Ah, Mwagi.
Kuulize aje swali.
Aha.
Kuna Isa bin Mariam,
Yeah, Yesu mtoto wa Mariamu.
kuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kabisa.
Allahu akbar. Wewe ni Muislamu eh?
Nikuulize aje tofauti ya watu wawili ya Nabii Isa
Aha.
Na Muhammad
na Muhammad,
Naam.
tofauti yao ni nini?
tofauti yao inakuwa ngapi? Juu Waislamu ukiangalia hawatambui Isa bin Mariam
Naam. Tunamtambua sana 100%.
100%.
100%.
Tunamtambua Isa ibn Maryam.
100%.
Naam.
Lakini sasa kurudi hivi pande ya kwa Muhammad hivi watambua Muhammad baya, wanamtambua Muhammad sana.
Naam. Naam. Tunamtambua Muhammad, tunamtambua Isa, wote tunawatambua, lakini kutumwa kwao ndio tofauti
Isa bin Mariam alitumagwa mbele ya Muhammad
kabisa. Na akatumwa kwa wana wa Israeli kabila 12. Muhammad alipotumwa ametumwa kwa ajili ya watu wote, ametumwa kwa ajili ya Wakikuyu, Waluya, kabila zote zinazopatikana. 21:107 Qur'an. Alafu nikuonyeshe Isa ibn Maryam ametumwa wapi.
21:107 inasema, angalia babu eh. Umeuliza swali nzuri bana.
Yaani wewe swali yako nzuri tena classic.
Nzuri sana.
Sikiza habari.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kabila yake na taifa lake tu.
Asante. Hey. Aha. Aha.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Hey. Hey. Aha. Hey. Unasikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye amepewa utukufu akatumwa kwa ajili ya watu wote. Umenielewa? Sasa
kwa ajili ya watu wote.
Yeah.
kwa ajili ya watu wote.
Na Isa bin Mariam,
Sasa na Isa ibn Maryam alitumwa wapi?
sikiza.
61:6 Qur'an. Hebu sikiza.
Sikiza kwanza.
Naam.
Isa bin Mariam alikuja akani mtume wa kwanza, si ndio?
Naam. Naam. Alikuja mbele.
Alikuja mbele ya Muhammad kabisa.
Mbele ya Muhammad, yes.
Alafu then ikakuwaje?
Naam.
Kwani hakuwa amepewa maagizo ama hakuwa amepewa mamlaka na Mwenyezi Mungu?
Alikuwa amepewa, lakini yeye alitumwa kwa Hawa 61:6 Qur'an.
Si unataka kujua ametumwa wapi ama?
61:6 Qur'an.
Angalia.
Ndio hiyo.
61:6, angalia Qur'ani, 61 ndio hii, 6 ndio hii.
6. Iko vizuri sana.
Na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikishaye aliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakaye kuja nyuma yangu ambaye jina lake litakuwa Ahmad au Muhammad.
Aha. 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 Unaona Isa ibn Maryam alikuja mbele.
Nikuulize hapo, nimeshika mzuri sana.
Naam.
Nikuulize aje, alitumwa kwa Wayahudi, hakutumwa kwa kabila zote.
Naam. Ya, alitumwa kwa Wayahudi.
Hakuna
Hata Biblia inasema ametumwa kwa Wayahudi.
Alafu then venye mtume
Biblia hii
13:23.
alitumwa, ndiye alitumwa afafanue
Mtume hajakuja kufafanua. Songa hapo kidogo tu, kidogo tu. Sasa Mtume Muhammad hajakuja kufafanua ati ya Nabii Isa. Mtume Muhammad ametumwa na Qur'ani, lakini anatupa habari za Nabii Isa, sawa eh? Lakini Nabii Isa alipokuja, yeye ameambiwa aje na Mungu 13:23 Matendo. Iko wazi kila kitu.
13:23 mambo ni ya matendo inasema.
Kila kitu iko wazi.
Aya, angalia 13 aya 23 inasema katika uzao wake mtu huyu Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yani Yesu, kama alivyoahidi.
23. Naam. Asante. Unasikia Mungu amewapelekea Waisraeli kwa sababu Mungu aliahidi atawapelekea Mwokozi, na ndio tunasemanga ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Aliwaahidi akawapa Waisraeli. Alipowapa Waisraeli, sasa akalete Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya watu wote, ili hawa watu wengine wasiseme hawakutumiwa nabii. Sasa mimi na wewe tukatumiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili aje kwa ajili ya walimwengu wote, wasije wakasema hawakutumiwa nabii kwao.
Kama mimi na wewe
Umenielewa?
utofauti wa Nabii Isa. Nikuulize utofauti wa Nabii Isa. Nabii Isa venye alifikaga isi tulisemaga aje, Akasema ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Yaani ni
Oh, mtoto wa Mungu. Kwanza hiyo ni makosa, kwa sababu katika desturi ya Wakikuyu, wewe inaonekana sio Mkikuyu vizuri. Wakikuyu sisi tulikuwa na imani, tunaamini Mungu hazai na Mungu hana mtoto, na ndio hiyo
Mungu azai yenyewe. Tunajua hapo kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Bwana huyu mtu Muislamu bana.
Basi sikiza,
Sasa kama wewe ni Muislamu, sasa kama unasaa jua hiyo, ukisema Mungu ana mtoto usaingia katika kufuru.
Kitabu ingia kwa Uislamu unaingia aje?
Nitakuonyesha, tulia dakika moja. Unakuwa katika kufuru ukisema Mungu ana mtoto, kwa sababu mtoto anahitaji binadamu, lakini Mungu hahitaji mtoto, kwa sababu Mungu anajiweza kwa kila kitu. Mimi na wewe ndio tunahitaji watoto. Kesho utazeeka, mimi nitazeeka. Mtoto tunamtuma kwa duka, mtoto atarithi mali yetu, lakini Mungu hahitaji mtoto.
Isa alifanya yani, wacha nikuulize, Mwenyezi Mungu alifanya kutumia Isa aje?
Sawa? Amemtumia kama nabii wake. 17:3 Yohana ni nabii, ameleta ujumbe.
Angalia sasa hapa. Mambo ni ya Yohana 17 aya ya 3 inasema.
Naam.
17:3 mambo ni ya Yohana.
Naam.
Inasema hivi, angalia hapa.
Mvua nayo ndio hiyo neema.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Unasikia, huu ni mtume wa Mungu. Na unanipata, Nabii Isa ni mtume wa Mungu, Muhammad ni mtume wa Mungu. Wale si watoto wa Mungu. Mungu hazai. Mungu vyenye umesema, Mungu ni lam yalid wa lam yulad.
Wala yulad. Kumbe unajua kuzaliwa
Maana yake hakuzaa wala hakuzaliwa. Maana yake Mungu anayezaa ni Mungu dhaifu.
dhaifu, Mungu fake.
Nanipata vizuri eh? So Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, hana watoto. Mungu ana viumbe. Nabii Isa ni kiumbe cha Mungu, wewe na mimi ni viumbe vya Mungu. Sisi ni viumbe wa Mungu, si watoto wa Mungu. Nanipata vizuri eh? So karibu sana katika Uislamu, rudi katika Uislamu. Sawa
Anasoma sura Al-Ikhlas bana.
eh? Si nimeona
Nimesoma juzu ama yote nimemaliza, yote unaniona.
juzu amma.
Juzu ama yote.
Sasa iliendaje sana ukateleza?
Mimi niliangalia, nikaangalia nikaona yenyewe hawa watu wetu, unaona hawa watu wetu.
Wakikuyu.
Unaangalia unaona yenyewe ni kama unatoka. Kwa sababu sasa niliangalia nimesoma madrasa.
Sasa
Ukisoma madrasa ni silimu karibu 98 huko nikiwa mtu mdogo.
ulisilimu lini wewe?
Karibu 98.
1998. Sasa shida uliofanya saa hii ungekuwa umesoma, wewe ulihofia kunyimwa shamba.
Sasa hiyo ungekuwa sheikh kubwa bana.
Najua vizuri kwa sababu mimi nimetoka Kiambu. Mimi najua wewe ulihofia kunyimwa shamba, lakini shamba hautaenda nayo kaburini.
Si shamba nilinyimwa. Si shamba nilinyimwa. Niliaga tofauti zote mbili. Nikaangalia nimezaliwa katika religious ya Christian, si ndio? Nimeingia pande ingine ya Muslim religious, si ndio? Unakuta mtoto wa Kiislamu anatoshana hivi, anakufundisha Quran.
Yeah.
Mtoto wa Kristo amelelewa ametoshana hivi, anakufundisha kila kitu.
Mkristo mtu mzima.
Sasa anakufundisha,
Mtoto wa Kristo anakufundisha mugani huyo na sijui kwa
Anafundisha nini?
mtoto anakufundisha, ukimuuliza Yesu ni nani, hata huyu atakwambia.
sababu na ameenda kwa sababu katika Ukristo hakuna madarasa.
Hajaenda madarasa, hata hakuna madarasa. Hiyo kitu tumezaliwa nayo.
Sasa sikiza. Sasa sikiza.
Unaona?
Kwanza sisi wa Kikuyu hatukuzaliwa na Ukristo, kwa sababu mila ya Wakristo ni hii wametuletea, wanasema mwanaume aoe mwanaume. Anglican Church imekubali. Katika Ukikuyu tulia, lakini
Hiyo ni mambo imekuja juzi, hiyo si mambo imekuwaga, hiyo ni mambo imekuja
Lakini wa
imekuja katika dini, si
juzi.
Mungu anaweza sema hivyo?
ndio?
Haiwezi kuwa hivyo, haiwezi kuwa hivyo, lakini
Imekuja katika ndio nataka nikufunze kitu. So hizi ni tabia ambazo haziko hata kwa desturi yetu. So desturi yetu ilikuwa clean, sawa? Wazungu walipokuja wakaibadilisha, kwa sababu katika Ukikuyu ilikuwa wanaume wanaongoza neo matogoragia igongona, sawa? Hawa walipokuja wakabadilisha.
then kitu yenye ingine ilinilemeanga,
Tulia kidogo, tulia ni kidogo,
mambo na jihad. Unaona jihad, unakuta jihad,
mambo na jihad.
unakuta mtu amekuwa Muislamu, sawa, lakini anataka kuonyesha ati ndio ashakuwa Muislamu, ashataka kuonyesha yeye ni konka hadi anaweza kufanya kitu kingine hadi hata
Naam. Ma maana ya jihad? Nini maana ya jihad?
Maana ya jihad ni nini?
maana ya jihad.
Kwa sababu kama ulienda madrasa unajua ma maana ya jihad.
Maana ya jihad, mimi vijana najua kivyangu. Maana ya jihad ni kama kupigania Wakristo, yani Waislamu kama na Wakristo, unaona kama
Sasa wewe haukusoma madrasa vizuri. Ma maana ya jihad? Jihad inatokana na neno jitihada.
Juhudi.
So hawa wanawake wanaouza hapa wanafanya jihad.
Wako jihad.
Jihad ya nini? Ya kutafuta riziki. Na nipata vizuri, wanafanya jihad.
Yes.
Sawa?
Na katika Uislamu ni haramu kumuua mtu. Wewe haukusoma vizuri Uislamu. Karibia, usiende. Nikupe sasa Qur'ani. Sasa angalia umeenda. Sasa umechomoka wakati nilikuwa nataka nikufunze kwa sababu jihad ni
Acha ndugu aulize swali.
Naam, wanakuita nani?
Mimi naitwa Edgar Nyangwesi Nyakunde.
Nyakunde ayembioli.
Mbuyande kabisa.
Wairire buya.
Waire buya kabisa.
Ndio.
Ngiogoteba.
Kabisa mbuyande buye.
Alete swali sasa.
Sasa mimi swali yangu ilikuwa nasema mimi mwenyewe napenda Muislamu sana.
Naam. Yaani wewe unapenda Waislamu?
Ndio nilikuwa nataka kuwajoinisha.
Unataka kujoin Waislamu?
Nilikuwa nataka kuwajoinisha kutoka nyuma. Nikaambiwa oh, lazima nikue wa kutoka Kongo, sio kama wewe nidanganya ama ni wewe msichana Muislamu, ni ukweli ama si kweli?
Hiyo ni uongo, watu wanakupa propaganda. Kuwa Muislamu, kitu ya kwanza Uislamu unasimamishwa na nguzo tano. Nguzo ya kwanza ya Uislamu ni shahada. Shahada maana yake ni kukubali Mungu ni mmoja na unakubali manabii wote, sawa eh? Unakubali ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah, sawa eh? Unakubali Muhammad mtume wa Mungu, unakuwa Muislamu. Ya pili katika Uislamu ni kusali. Sala unaenda unafunzwa na namna ya kusali, kuabudu Mungu unafunzwa na unafunzwa free. Hapa tuna watu wengi wakubwa wa kusilimu wanafunzwa hapa hii msikiti ya Githurai 45, sawa? Na ni free. Hii msikiti iko pale. Hapo hapo hiyo ya reli pia na hii ingine iko juu.
Ya zamani.
Sawa, hii ya zamani pia. Ya reli iko mbali sana, iko kule chini. Unafunzwa free. Ya tatu ni kitu inaitwa zaka. Zaka unatoa mwaka mara moja wakati uko na mali, sawa eh? Ya nne unafunga mwezi wa Ramadhani, tunafunga kitu inaitwa saumu. Ya tano tunaenda kuhiji. So kuwa Muislamu sio hizo propaganda ulizoambiwa, ni wewe inatoka katika roho yako, unaamini Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa, wala Mungu hafananishi na chochote, unakuwa Muislamu. Maana Islam, Uislamu ni kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Na unasilimia hapa, hakuna mambo ya kupelekwa kando ama wapi. Hapa hapa unatoa shahada kama uko ready, kwa sababu hatulazimishi mtu, lakini ukiwa ready unakuwa Muislamu. Ukiwa Muislamu, Uislamu ni wepesi, haujawekwa uzito. Ndio unaona Muislamu akifariki, hakuna mambo ya kuwekwa kwa mochari huko ukae mwezi tatu ya kazi gani? Mtu akifariki anafungwa na kitambaa nyeupe inaitwa sanda, anaenda anazikwa, kwa sababu mwili ya binadamu ikifariki inaanza kuoza. Mwanadamu yoyote, hata mimi, wanadamu wote wakikufa unaanza kuoza, sawa? Unazikwa hapo hapo. So ukiwa Muislamu mambo yake Mungu ameweka wepesi, hajaweka uzito. So karibu katika Uislamu. Hizo ni propaganda ulizopatiwa.
Sasa nimesikia, nitakuja.
Uko tayari kuwa Muislamu? Hapa hapa tumalize.
Niko tayari mimi.
Allahu Akbar.
Haya, nyanyua kidole hivi. Nyanyua kidole moja hivi. Na utarudia maneno peke nyuma yangu pole pole, lakini sema bismi lahi rahman rahim.
Bismi lahi rahman rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu Allah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu Allah.
Sema nakiri kwa moyo bila kulazimishwa na mtu kuwa Muislamu.
Nakiri kwa moyo bila kulazimishwa na mtu kuwa Muislamu.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu,
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nakiri na kuamini.
Nakiri na kuamini.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Kwa maneno machache usaa kuwa Muislamu. Tena umekuwa Muislamu, mvua ndio hiyo inanyesha, baraka kubwa sana. So karibu sana katika Uislamu, sawa eh?
Karibu sana.
Karibu sana katika Uislamu.
Ungependa jina gani ya Kiislamu?
Ungependa jina gani ya kujuana katika Uislamu? Zamani mimi nilikuwa mtu wa Roman Catholic. Nilikuwa naitwa Peter Ngugi Wanyoike. Nikasilimu naitwa Salim Ngugi Wanyoike. Nikawa Muislamu. Sawa eh? So hii majina ni ya kujuana. Sawa eh? Kuna jina Ibrahimu. Tunachukua majina ya manabii. Ibrahimu, kuna Isaka, kuna Ismaili, kuna Isaka, kuna Yakub, kuna Idris, kuna Nuh, kuna Adam, kuna Daud, kuna Ibrahimu, kuna Suleimani.
Kuna Musa, kuna Daudi, kuna Suleiman, kuna Muhammad, kuna Isa, kuna Yahya.
Unaona? Kuna Muhammad, kuna Isa ambao ni jina ya Yesu tunachukua, kuna Yahya, kuna Zakaria. Unaona?
Hao wote manabii
Kuna Omar, kuna Abubakar, hawa ni maswahaba. Omar, Abubakar, unachukua majina mazuri mazuri ya watu waliopita waja wema.
watu watukufu.
Kuna Hassan, Kuna Hussein, unaona, kuna Abdikarim, kuna Abubakar. Ungependa gani?
Abdulkarim.
Abdikarim, mashallah. So karibu sana. Ile ya nyumbani ulikuwa unaitwa nani?
Edgar Nyakundi.
Sasa utaitwa Abdikarim Nyakundi.
Nyakundi.
So karibu sana katika Uislamu.
Karibu sana ndugu.
Alafu utatusubiri hapa ndio tupate contact zako, tujue namna utapata masomo hapa kwa msikiti, sawa eh? So karibu sana, usiondoke, tulia hapa hapa, sawa?
Karibu sana. Usiende.
Tulia hapo hapo ndio tuone namna gani.
Haya, swali lingine.
Haya, karibishie huyu dada, msalimie.
Nani ana swali? Karibu dada.
Salamu tu dada. Salamu ko, njoo njoo njoo. Anakusalimia, njoo. Njoo nikusalimie dada. Salamu ya Mungu.
Gangari yuko.
Vijana wako gangari hawa.
Salamu alaikum.
Haya, mimi wananiita Salim Ngugi Wanyoike. Wewe wanakuita nani?
Mimi wananiita Kefa.
Kasauti ongeza kidogo juu ya mvua leo imepiga.
Okay, wananiita Kefa.
Wanakuita Kefa. Asante sana. Karibu katika Uislamu. Kefa Mkristo ama Muislamu?
Ni Mkristo.
Mkristo. Mashallah, lakini naona uko na sunna.
Sunna uko naye
Mashallah.
Okay, kwa kusema mimi ni Mkristo, nasema mimi ni Mkristo sababu nilipata wazazi wangu wakifuata Ukristo.
Naam. Naam. Oh.
Na kwa kuwa hata wao walipata wazazi
Nao walipata wazazi wao.
wakiwa Wakristo.
Naam.
So maneno ya kukuwa Mkristo ama kukuwa Muislamu,
Naam.
naona hiyo kama inakuanga tu ni maneno ya kulazimishiwa.
Sio kulazimishiwa, kwa sababu Mungu amekupa choice ya kuchoose. Umezaliwa ndio umejipata ukiwa katika Ukristo, lakini Mungu amekupa akili, sawa? Kuna mambo unaweza ona hata wewe na ukayakataa. Kwa mfano, kuna kanisa ambao wanasema inaitwa Anglican Church. Wamekubali mambo ya ushoga. Wewe kwa akili yako ukiangalia unaona ushoga haikubaliki, si ndio hiyo?
Ni kweli ushoga,
So ukiona kanisa kama hii unajua ni makosa, si ni kweli?
ni kweli.
Juzi Pope, huyu anaitwa Pope, mnamuita Baba Mtakatifu, alisema mambo ya ushoga ikubaliwe. Lakini wewe unaweza kubali?
Enyewe siwezi kubali sababu kulingana venye tunajua kimaumbile ni kidobana yenye
Ni kitu mbaya. Lakini na ni laana.
na ni laana.
Lakini ukiona kiongozi wa dini anakubali, unajua hii dini inaenda kombo kombo, sawa? So inabidi ufuate mahali Mungu anataka. Na sisi tunapokuambia uwe Muislamu ni kwa ajili ya faida yako. Unakuwa Muislamu, unamuomba Mungu aliyekuumba. Na ndio ukiwa Muislamu unasoma ule Uislamu unaujua. Kwanza Uislamu wewe haujai usikia. Sikia sifa ya Mungu wa Waislamu, Mungu ambaye tunaabudu. Qur'ani 112 anza moja kidogo tu, alafu uulize swali.
112:1 inasema, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Anza moja hii, labda hujaisikia. Kwanza tunaambiwa huyu Mungu tunayabudu ni mmoja, sio watatu ndani ya moja, ni mmoja peke yake, hana mwingine wala hana msaidizi. Ni yeye peke yake. Malizia.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Malizia.
Hakuzaa wala hakuzaliwa
Tena huyu Mungu tunaambiwa hakuzaa wala hakuzaliwa.
wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Na Mungu tunaambiwa hafananishi na chochote. Huyo ndio Mungu tunaabudu, yaani the oneness of God. Unaona? Hauambiwi ati ukiomba Mungu lazima upitie kwa Muhammad, hapana. Ukiomba Mungu unaenda direct. Kwa nini? Mungu anakujua.
kwangu
Naam.
sikatani na maandiko, sababu unajua hii maandiko hakuna mtu mwenye anajua yenye aliandika hii kitabu, sababu kitabu wenyewe iliandikwa, haijaandikiwa Afrika, sababu unajua ilikuja na hao missionaries kulingana venye wanaamini, ilikuja na missionaries.
Kabisa. Naam. Naam. Naam.
So kulingana na imani yangu,
Imani yako sasa. Wewe unaenda kanisa gani kwanza?
mimi tangu nijifahamu, najua isipokuwa ni nilikuwa mtoto, tangu nijifahamu mimi siendai kanisa, sababu siendai kanisa
Uendange. Na ulifanya vizuri usiende. Sikiza kwa nini kabla hujanipa sababu acha nikuonyeshe.
Hata usiende.
Ulifanya vizuri 11:17 wa Korinto wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza. Haya, angalia ulifanya vizuri sana tena usiende.
Hebu sikiza, ulifanya vizuri kuacha. Na ndio tumekuja tukupeleke uende msikitini tu, mahali ambao hakuna mambo mengi wala utafanyiwa vituko. 11:17 wa Korinto wa kwanza.
Wakorintho. Lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Ya kwamba bali kuna watu wanakusanyika hawapati faida, wanapata hasara. Malizia.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani nasikia kuna faraka kwenu.
Nasikia? So tunaambiwa kuna mkutano unapatikana lakini sio wa faida, ni wa nini?
ya hasara
Lakini huo mkutano tumeambiwa unapatikana wapi?
kanisani.
Sasa na ndio tunakuambia uhame huko uwe Muislamu, lakini kwa ajili ya nafsi yako.
Ulazimishwi.
Maneno yote ni ukweli, lakini kulingana na mimi mnaweza kuwa mnilazimishi.
Hatukulazimisha.
Lakini
Qur'ani 2:256. Sikiza, ni makosa tena dhambi kulazimisha mtu kuwa Muislamu, ni dhambi.
Ni dhambi kubwa sana.
Kulazimisha mtu kuwa Muislamu ni dhambi, ni makosa. Tena kosa la jinai. Haufai kulazimishwa kwa sababu dini ya Mungu unalazimishwa kwa nini? Dini ya Mungu ni choice, wewe ujichagulie. Mungu amekuwekea wazi.
Mungu anatuambia hakuna kulazimishwa,
hakuna kulazimishwa
mtu kuingia katika dini. Uongovu umekwisha pambanuka na upotovu.
Unasikia, hakuna kulazimisha mtu kuwa Muislamu. Yaani kila kitu Mungu ameweka wazi. So Mungu hawezi kukulazimisha ama mtu hawezi kukulazimisha. So sisi tunakuambia kwa kazi yetu tunakufikishia. Wewe ukitaka unakuwa, ukikataa ni hasara ya nafsi yako. Sawa?
Ni kweli, lakini hapo kuna mimi nasema kulingana na mimi naamini kabla Biblia na Korani yenyewe inatumiwa na Waislamu.
Weka kasauti kidogo nikusikie.
Kabla Biblia na Korani zikuja Afrika, watu bado walikuwa wanaishi kwa amani
Naam. Kabisa. Tena walikuwa wanaabudu Mungu, lakini sikiza, ili watu walikuwa wanaabudu Mungu. Kwa mfano, acha tupeane na mfano na Wakikuyu, walikuwa wanaamini Mungu ni mmoja, si ndio?
Ni kweli kabisa.
Na walikuwa wanaamini Mungu hana mtoto, si ni kweli? Lakini Biblia ilipokuja ikasema Mungu ana mtoto. Qur'ani ilipokuja ikashikilia pale pale Mungu hana mtoto. So Qur'ani imekuja kuwatoa watu katika giza ikawaweka katika nuru, kuwaambia ni ukweli Mungu hana mtoto na Mungu ni mmoja. Lakini nyinyi mlipoleta ile yenu ikawa ndio imekoroga watu sana. Sasa tunawatoa kwa hiyo giza tuwalete katika nuru, mrudi katika mahali mlikuwa muabudu Mungu, muache kuabudu viumbe.
Lakini unajua, nakuelewa,
Sijui kama unanielewa. Na kwa sababu wewe huendi kanisani, wewe unafaa sasa uende msikitini kwa sababu huendi kanisani. Sasa utakaa hivi hivi, hauna namna. Njia iko, Mungu amekupa njia ya kuongoka, na ni vizuri ufuate namna Mungu anakuamrisha. Kwa mfano, Uislamu unakataza mambo ya ulevi kwa sababu ulevi unaleta shida. Yaani Uislamu ni dini ambayo Mwenyezi Mungu ameipangilia na akaiweka vizuri. Inakuambia mambo ya ulevi achana nayo. Inakuambia usiabudu mwingine isipokuwa Mwenyezi Mungu. So inakuweka katika huru na inakupa nafasi ya kumuelewa Mwenyezi Mungu.
Lakini kwangu mimi na huwa na prefer
Ukaa hivyo
uende kanisa
na uende msikitini, ukaa hivyo tu.
uende msikiti, sababu hata kabla
Wanyama ndio wanakaanga namna hiyo, si binadamu.
ndio hiyo unajua, but
Kwa hivyo usitufanye sisi wanyama.
So wewe Macha ni sawa muelewa.
Sio kama wanyama.
So wewe umeamua ukae peke yako, yani bila kwenda kanisani wala bila kwenda nini msikitini.
Ila kabla Christianity kuja Afrika ama Muslim, bado watu walikuwa wanaishi na amani, walikuwa wanazaana, wanakula, wanapata, walikuwa wanamiliki mashamba kubwa kubwa, wanamiliki mali, mifugo, na mavuno kubwa sana katika mashamba yao.
Naam. Naam.
So mimi kulingana
Wewe unakaa katikati, wewe hutaki kwenda huku na huku.
kulingana
Sasa kama wewe ni mtu wa katikati, Qur'ani ilikujua.
Nilikujua zamani.
Qur'ani 4:150 inajua kabisa kuna watu wa katikati. Sikiza habari.
Watu ya katikati Mungu ametuambia
Mko watu wa katikati wapo tena wametajwa Qur'ani 4:150.
wametajwa tena vizuri. 150 nasema.
Muonyeshe, yani wewe hutaki kwenda huku wala hutaki kwenda katika kufuru. Wewe unataka ukae katikati.
Umetajwa.
Sikiza.
ukae tu hapo.
Katikati kuna hatari.
Hakika wale wanaomkanusha Mwenyezi Mungu, hakika wale wanamkanusha Mwenyezi Mungu na mtume wake na mtume yake, na wanataka kuitenga baina ya Mwenyezi Mungu na mtume yake kwa kusema wengine tunawaamini na wengine tunawakataa, na wanataka kushika njia iliyo katikati.
Asante. Kama huyu anasema anataka ya katikati, hataki huko.
Akae hapo, asiwe Mkristo asiwe Muislamu, akae hapo katikati.
Malizia. Hiyo ya katikati ni hatari sana.
Njia iliyo katikati ya haya si ya kusilimu hasa
Si ya Uislamu hasa, angalia.
ya Kiislamu hasa wala ya kikafiri.
Yaani hataki kuwa Muislamu na hataki kwenda katika ukafiri, yeye anataka katikati.
Hao ndio makafiri kweli kweli.
Mungu anasema hao ndio makafiri, manake wamekufuru kweli kweli, kwa sababu wanataka kukaa pale katikati.
Na tumewaandalia makafiri adhabu iliyodhalilishayo.
Yaani wameandaliwa adhabu ambayo inadhalilisha.
Sasa wewe usikae hapo katikati.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikupa akili, Amekuonyesha hii ni ukweli na amekuonyesha hii ni uongo, alafu wewe ukakataa kufuata, wewe ukasema unataka ukae katikati.
Hapo katikati,
Mungu anasema ni makosa, so lazima uchague.
na adhabu ya katikati ni kali.
Ni kali sana. So wewe jiamulie vizuri, tulia kwanza, akili yako ifanye kazi vizuri, alafu ufikirie,
Fikiria.
Nishatulia.
ujue utafuata kama utafuata ukweli ama utabaki na uongo.
Hiyo maneno yote mimi nakubaliana na nyinyi, lakini
Sawa? Lakini wewe mimi nimekuelewa, ima labda unafuata ile dini za kitamaduni, na hizo dini za kitamaduni kuna zile zina sheria zake ambao zinakeuka saa zingine. Kwa mfano, kuna dini zingine za kitamaduni inaleta inasema wanawake watailishwe. Unapata vizuri? Alafu inaleta mambo ingine kudhalilisha watu wengine, ni makosa. Yaani Uislamu ndio imeweka watu wote katika level moja. Kama ni mwanamke wa Kiislamu ana haki mpaka kurithi mali ya baba yake, lakini dini za kitamaduni haiwaruhusu. Nanipata vizuri? So dini ambayo Mwenyezi Mungu ameleta ndio iko na utaratibu, lakini ya wanadamu iko na kasoro. So ya wanadamu achana nayo, fuata ambayo Mungu ameamrisha. Sawa eh? So karibu sana, tulia kwanza ufikirie. Haya dada, mi naona kidogo amenini. Haya, mimi wananiita Salim, wewe wanakuita Robert.
Robert.
Asante sana. Swali leta ni gani ungependa kuwauliza Waislamu?
Kuna wenye walikuwa wanasema ukikufa huwezi pelekwa nyumbani kwenu ukiwa Muislamu. Unashikwa tu pale mahali huko, kama tuseme ni huko Nairobi. Hiyo ndio swali nilikuwa nataka sana sana, hata imenisumbua sana. Ati unashikwa tu huko Nairobi mahali umekufia ndio unashikwa tu hapo, kama ni msikiti unapelekwa si ni
Kariakoo. Asante sana. Ukifa sunna yani ile inatakana sana ni kuzikwa ile tu area huko. Sawa eh? Ni mzuri zaidi. Unaweza zikwa kwa makaburi ya Waislamu, ni mzuri zaidi. Lakini kama wewe mwenyewe umesema hutaki kuzikwa pale, wataka uzikwe pale kwenu, hamna kitu inazuia katika Uislamu, wala sio haramu, hamna uharamu uko pale. Sawa eh? So wewe ukikufa useme wewe lazima upelekwe pale kwenu Kisii, na usawaambia mke wako, umemwambia, umepatiana usia, mi nikifa nipelekwe pale kwetu Kisii. Wewe ukifa utachukuliwa, tutakuweka kwa gari, utapelekwa pale Kisii, utazikwa na Waislamu. Hamna uzito katika Uislamu, wala Mungu hajawekea watu mambo mazito ambao hayawawezi. Hapana, ile kitu tunakataa ni kuweka mwili kwa mochari unakaa mwezi mzima, kwa sababu mwili inaoza.
Okay.
Unaona, so sunna ni mtu akifa azikwe haraka, lakini kama wewe umesema mi nikifa, mi ni Muislamu, nikifa nipelekwe pale kwetu Kisii, tutakupeleka, shida iko wapi? So hiyo sio kitu ya kukuzuia. Na ukisoma sana Uislamu utajua faida gani ya kuzikwa kule kwenu na faida gani ya kuzikwa katika makaburi ya Kiislamu. Napata vizuri eh?
Nakupata.
Lakini hakuna uharamu wote kusema ati usizikwe pale kwenu, hakuna.
Okay.
Nafasi iko
Hiyo ndio inazuia wengine hata hiyo ndio hata tunakuwa na.
kuwa Waislamu. Mi najua hiyo propaganda, watu wanaambiwa ati ukiwa Muislamu hautawahi zikwa kwenu sijui nini. Hiyo ni propaganda. Wewe ukisema utazikwa hapo kwenu, kwani Kisii ni masaa mangapi hapa? Wewe ukifariki unawekwa kaa gari, ambulance ziko ya kubebea maiti, tunachukuchukua unapelekwa pale kwenu, unazikwa, unastiliwa.
Haya.
Pale Kisii tuna misikiti tatu, inapiga tu simu, tuna msiba, tunaleta mwili, wanatayarisha kaburi pale kwenu, tukija unaenda unazikwa.
Asante, hiyo ndio swali yangu ilikuwa.
Asante sana.
Asante. Lingine? Sina swali hasa hapo ndio ilikuwa inazuia wengi hata hawaendangi msikiti. So hiyo kushikwa ati na ukiava utazikwa tu huko mahali makaburini.
Ati utazikwa tu huko makaburini. Asante sana. So usaelewa.
Sasa nimeshaelewa.
So uko tayari kuwa Muislamu?
Niko tayari, hata nilikuwa na hata ni China nilikuwa naitwa Yusuf. Nilikuwa hapa Isiri. So hiyo kitu ikaniso mpaka nikaacha tena.
Sasa unaona, na ndio unaambiwa ukiwa Muislamu ni vizuri kusoma. Usome ndio ujue. Usiwe unaambiwa peke yake, hapana, soma ndio ujue. So we bado ni Muislamu.
Bado mimi ni Muislamu lakini sasa
Kwa sababu hujaenda kwa kanisa. So rudi, enda usome Uislamu na huo unaenda kwa msikiti. Msikiti iko hapa, sawa eh?
naijua hii iko hapa na ingine.
Kwa sababu hizo ni propaganda ulizoambiwa ambao hakuna. Na ndio huwa tunahusia watu wa kusilimu, muwe mnasoma ili msipelekwe hivi hivi, sawa eh?
Haya sawa.
Karibu sana. Kaka, wanakuita nani?
Haya, mrefu mrefu.
Naitwa Justin.
Justin, Mkristo.
Yeah.
Asante sana. Kuna swali ungependa kuwauliza Waislamu?
Mimi sina swali sahi.
Uko tayari kuwa Muislamu? Nafasi iko
Yes, niko tayari kuwa Muislamu.
kwa kutaka kwako. Asante. Nyanyua kidole hivi. Rudia maneno nyuma yangu tena pole pole. Sema bismi Lahi Rahman Rahim.
Bismi Lai Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulu
Allah.
Allah.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi bila kulazimishwa na mtu kuwa Muislamu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi bila kulazimishwa na mtu Kuwa Muislamu.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu,
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, hakuzaa wala hakuzaliwa.
hakuzaa wala hakuzaliwa. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume Wa Mwenyezi Mungu.
Kwa hayo maneno machache usawa kuwa Muislamu. Usawa kuwa Muislamu. Karibu sana katika Uislamu. Sasa katika Uislamu kuna majina ya kujuana, kama ndugu yetu alivyochukua Yusuf, ni majina ya kujuana. Ukisikia Yusuf unajua huyu ni Muislamu ndugu yetu. So katika Uislamu kuna majina mengi sana, kuna Adam, kuna Idris, kuna Nuh, kuna Ibrahimu, kuna Ruth, kuna Ismaili, kuna Isaka, kuna Yakubu, kuna Yusuf, kuna Zakaria, kuna Yahya, kuna Isa ndio Yesu, kuna Muhammad, kuna Suleimani, kuna Daudi. Ungependa jina gani katika Uislamu?
Muhammad.
Muhammad, mashallah, mashallah, mashallah. Karibu sana Muhammad, mashallah, mashallah. Haya, karibu katika Uislamu na usiondoke, tupate contact zako ndio ujue msikiti mahali utafanya. Haya, na wewe wanakuita nani?
Sidin. Sidin.
Si?
Sidin.
Asante sana. Wewe Mkristo Muislamu?
Mkristo.
Mkristo. Kuna swali ungependa kuwauliza Waislamu?
Wanasema huwa mnaabudu Abdullahi. Ni kweli?
Wanasema tunaabudu Abdullahi, maana yake tunaabudu Muhammad eh? Ni uongo. Qur'ani 17:110, angalia na macho yako. Tunaabudu nani?
17:110.
110.
Qur'ani inasema.
Nataka umuonyeshe yule tunaabudu.
Sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Tunaambiwa tumuombe Mwenyezi Mungu, sio Muhammad. Ukiomba Muhammad unaenda motoni. Ukiabudu Yesu unaenda motoni. Ukiabudu Musa motoni. Manabii hawafai kuabudiwa. Anayefaa kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. 17:22 Qur'an. Hiyo hiyo.
22 inasema.
17:22. Anayefaa kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu.
17:22.
Inasemaje?
Usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu.
Asante.
Usije ukawa mwenye kulaumiwa na mwenye kukosa wa kunusuru. Na Mola wako amehukumu kuwa msimwabudu yoyote ila yeye tu.
Mungu anasema msiabudu yoyote isipokuwa yeye peke yake. Waislamu peke yake duniani ndio wanaabudu Mungu peke yake. Pada vizuri, hakuna kuabudu miungu mingine. Tunaabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Hatuabudu Muhammad, hapana. Muhammad ni nani? Qur'ani 7:158. Muhammad
7:158 inasema.
Muhammad si Mungu, hapana. Sikiza habari.
Sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Unasikia? Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sio Mungu.
Sawa, nimepata.
Haya, swali lingine.
Sina ingine.
Uko tayari kuwa Muislamu na wewe?
Bado kufanya maamuzi. Bado kuamua.
Bado kuamua. Nini kinachokuzuia sasa?
Sasa nifikirie kwanza.
Unataka kufikiria. Na nafasi iko, tunakupa nafasi. Mashallah. Salamu alaikum. Muislamu eh? Kuja ulize swali moja. Huwezi kosa swali moja. Kaswali kamoja tu. Wao wanakuita nani?
Wanaita Dan.
Dan. Dan. Mi wananiita Salim Ngugi Wanyoike, Muislamu. Na wewe?
Mimi Mkristo.
Asante sana. Msabato. Sasa Msabato na unaogopa kuuliza maswali? Wasabato hawaogopangi kuuliza maswali. Because Wasabato mnafanya hata mihadhara, mikutano mnafanya mikubwa. Na leo ulikuwa leo si ni Sabato, mlikuwa
sikuenda leo.
Hukuenda. Je, ungekuwa na swali gani ungependa kuwauliza Waislamu?
Unajua kuna swali, unajua mimi nakuona kwa runinga hizo TikTok na uwaga na kufuata sana.
Leo sasa umenipata hapa, niko live live, hakuna mambo ya runinga.
Hata nimeshangaa sana.
Na kesho inshallah nitakuwa hapa hapa. Sasa leo umeniona na macho. Sasa lete swali.
Unajua kuna kitu mimi uwaga inanichanganya kati ya Wasabato na Waislamu, uwaga wanapatania wapi kwa mafunzo yao?
Lete hiyo sasa tuichanganywe. Naam. Asante sana. Wasabato na Waislamu tunapitania mambo mingi sana, kwa sababu Wasabato wengi wanaamini kuna Mungu watatu na sisi tunaamini Mungu ni mmoja peke yake, hakuna Mungu watatu. Pili, Wasabato au kanisa ya Kisabato imeanzishwa na mwanamke mmoja akiitwa Ellen G. White. Alafu headquarter yao iko hapa Michigan, America. Wakati Uislamu headquarter yake iko Maka, ile ingine iko Madina na ile ingine iko Jerusalem, mahali alipozaliwa Yesu, headquarter ziko kule. Sawa eh? Pili, mafunzo ya Wasabato ni Ukristo tu. Hakuna usabato na Ukristo, hiyo yote ni moja. Mpata vizuri eh? Wakati Yesu hajafunza Ukristo, Yesu amekuja akafunza Uislamu na manabii wote wakafunza Uislamu. Mahali sasa tunapitania na Wasabato kabisa. Siku ya Sabato wao wanaenda kanisa.
Kanisani,
Sikiza, Yesu alikuwa akienda wapi siku ya Sabato? 4:16 Luka. Ndio tunapitania humu. 6 Luka.
4:16 mambo ni ya Luka inasema. Angalia babu vizuri eh?
4:16.
Ndo naenda moja kwa moja.
16.
4:16 mambo ni ya Luka inasema.
Leo umenipata hapa, ni venye tu mvua imenyesha na ni baraka hizi mashallah. Kesho utakuwa mapema na watu najua watapata ujumbe vizuri namna inavyotakikana, kwa sababu sisi tunawatoa watu kwa giza. Hatutaki watu wawe wanapelekwa hivi hivi kama kondoo, hapana. 4:16, sikiza.
Akaenda Nazareti, ama tuanzie 14 iko sawa.
Asante. Asante.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Asante.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
So Yesu katika siku ya Sabato alikuwa anaingia kwa nyumba inaitwa sinagogi.
Sinagogi,
Sinagogi, Biblia inatuambia ni nini? Angalia huku nyuma na umuonyeshe, kwa sababu sisi hatujaandika. Biblia wanaandika maneno magumu. Wanasema sinagogi ni nini?
Sinagogi, sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Ala, Biblia nayo inatueleza huku nyuma maelezo. Hii sinagogi isiwape tabu, maana yake ni msikiti ya Wayahudi.
Wayahudi,
So Yesu tabia yake alikuwa akiingia kwa msikiti,
kwa msikiti,
lakini nyinyi mnaenda kanisa.
kanisani.
So nyinyi na Yesu ni kama polisi na bangi, hampatani. Kwa sababu Yesu yeye anaenda msikitini, nyinyi mnaenda kanisani, maana yake mnampinga Yesu. Sasa wewe inafaa uende msikitini mahali alipoenda Yesu, na ukienda msikitini unakuwa Muislamu.
Okay, naelewa.
So hii mambo ya kisabato ati unaambiwa uende tu Jumamosi, wachana nayo. Wewe enda kuabudu Mungu siku zote. Mungu yuko wakati wowote, sio siku moja.
Siku zote,
Siku zote ndio inafaa kuabudu Mungu, sio siku moja.
kwa sababu Biblia inasema tuende tufanye kazi siku sita, ya saba tupumzike.
Siku ya saba mpumzike. Hiyo ni ya mtu akitaka kupumzika, lakini ibada Luka 18:1. La kuabudu Mungu ni wakati wowote.
Mambo ni ya Luka 18:1 inasema.
Kumuomba Mungu unamuomba wakati wowote, sio wakati mmoja ati maalum umewekewa, pana, kila wakati, kwa sababu Mungu hapatikana kila wakati. 18:1.
18:1 inasema.
Moja.
Mambo ni ya Luka inasema. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa.
Unasikia kuomba Mungu ni siku zote, sio siku moja ati ndio unaenda kupumzika, hapana. Wakati unapumzika ni wakati labda mali uko na mali, uko na uwezo, we unataka tu kwenda vacation. Unaenda vacation, na si ukienda vacation atuabudu Mungu, bado unamwabudu Mungu. Hata kwa hiyo vacation bado unamwabudu Mungu. So ibada ni kila wakati, na ndio unaona saa hii inaenda saa 12, ikifika na nusu tunatoka hapa tunaenda kuabudu, kwa sababu ibada ni kila siku.
Ibada ni kila siku. Na wacha nikuulize, Waislamu wanasema kuabudu ni kila siku, na maandiko inatuambia kutoka Monday to Friday ni siku ya kazi.
Kabisa.
Sasa ukiabudu utafanya kazi saa ngapi?
Asante sana.
Maandiko gani nasema hivi?
Sisi huwa tunafanya kazi, tunaabudu asubuhi saa 11:30.
Asubuhi saa 11:30 tunafanya ibada. Ibada yetu inachukua dakika 7 tu dakika 5. Sawa? Inachukuanga dakika 5 ama dakika 7. Tukimaliza tunafanya kazi kuanzia hiyo saa 12 mpaka saa 7 asubuhi mchana. Saa 7 tunaingia msikitini tunaabudu bado dakika 5 ama dakika 7. Saa 7. Tukimaliza tunarudi kazi. Tunachapa kazi mpaka saa 10. Saa 10 tunaabudu dakika 5 ama dakika 7. Tukimaliza tunarudi kazi, tunafanya mpaka saa 12:30. Tena tunaenda tunaabudu. So masaa ya ibada ni machache, masaa ya kazi ni mengi.
Machache.
So kazi unafanya ukifanya ibada.
Wewe kuna mtu tajiri kuliko Waislamu?
Hakuna.
Na ndio unaona Mungu anawapatia mali pia Waislamu kwa sababu wanafanya ibada na wanafanya kazi. Tunafanya kazi. Ukienda mahali Waislamu wako utapata wanauza nguo, tunauza nduma, tunauza nini. Mimi mwenyewe nauza maziwa. Na nawapatia watu wanakunywa maziwa, bado napata riziki yangu na naendelea na ibada zangu.
Na kwa hii siku ya Friday, nyinyi mnasemaga mnaenda kwa mosque. Hiyo mosque inastahili iende kwa maombi ama inastahili muende mkaombe mrudi kazini?
Tunarudi kazini 62:9 Qur'ani. Sikiza Mungu anakuambiaje. Unaabudu, ukimaliza unarudi kazini.
Wakati kuna wino hamna haja ya kuandika na mate bana.
Hakuna mambo ya kukaa kaa hivi. 62:9 Qur'ani.
Haya iko hapa 62 aya 9 inasema
9 Qur'ani. Safiri.
sorry, 62:9.
62:9 Qur'ani.
Aya, angalia huko 62 aya 9 inasema,
9. Safiri katika hizo nyanja ndio waone.
enyi mlioamini, enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
Enyi mlioamini. Asante.
Kufanya hivyo ni bora kwenu, ikiwa mnajua hivi basi fanyeni. Na itakapokwisha sala, tawanyikeni katika ardhi, mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu na mkumbuke Mwenyezi Mungu kwa wingi, ili msipate kufanya mabaya.
Unasikia tunaambiwa kukiadhiniwa unaacha biashara unafunga. Unaenda ukimaliza kuabudu unarudi katika biashara zako.
Biashara yako
Hiyo Ijumaa. So hakuna mambo ya kwenda kukaa Ijumaa kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Kwa hivyo wale wanasikiaga wako kwa msikiti the whole day.
Hakunanga holiday hiyo. Ukipata mtu anakaa kwa msikiti the holiday, anafaa kuchapwa viboko aende akafanye kazi, kwa sababu katika Uislamu inafaa mtu afanye kazi.
anafaa kuchapa atakula nini akikaa msikiti?
Ukikaa huko kwa msikiti the holiday utakula nini?
Utakula nini?
Wewe si utaenda kuibia watu jioni? Inafaa uende ufanye ibada, utoke uende ukatafute riziki. Mungu ameweka utaratibu huo, si ati uingie asubuhi ukae mpaka jioni. Hakuna hiyo, hakuna kitu kama hiyo.
Niko na swali moja nataka kukuuliza.
Lete hiyo swali, lete.
Kwa sababu si tunajua weekdays ni kutoka Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Saturday ni siku ya kupumzika. Yenyu waga ni gani ya kupumzika?
Sisi hakuna siku ya kupumzika.
Hakuna siku ya kupumzika.
Mtu nimekuambia kama unataka kwenda vacation ni wakati uko na pesa.
Mfuko imejaa, enda pumzika.
Unasema nataka nipumzike hii mwezi moja. Unaenda unapumzika, na hiyo mwezi moja bado unafanya ibada. Kazi ndio hutaenda kwa sababu labda uko na pesa. Wewe umeenda vacation. Lakini hii dunia hakuna kupumzika. Hii dunia ni kufanya kazi kila wakati. Unapata vizuri? Na ibada unafanya kila siku kwa sababu haujui utakufa lini. Wewe unaweza sema utaenda kanisani Saturday, alafu ukakufa Friday au kuenda. Sisi saa hii tumetoka saa 10 tumetoka msikitini. Saa 12 tunarudi msikitini.
Na saa hii tunaenda msikiti.
Unaona?
Time,
Saa 12:30 tunarudi msikitini. So kila wakati tuko katika ibada. Sio ati unajificha wakati mmoja ufanye, hapana. Sisi tunafanya ibada wakati wowote mara 5 kwa siku.
mara 5 kwa siku.
Na bado tunafanya kazi, tunalisha watoto, tunalea watoto, tunafanya shughuli zingine. Lakini ibada lazima tuifanye. Na tunafaulu na tunafaulu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa neema ya Mwenyezi Mungu. So karibu katika Uislamu. Tena ni free, hakuna membership card ya 500 hata ya kujiandikisha. Sawa?
Elimu ni bure, free education, unafunzwa free
Karibu. Na unafunzwa Uislamu free ili uelewe, kwa sababu sio vizuri ukuwe Muislamu na hujui Uislamu. Isije ikatokea kama ile mambo ya Shakahola. Wewe unaambiwa ati ufunge ukamuone Yesu, wewe unafunga unakufa, kumbe mchungaji anakula kuku na anakula samaki kila jioni. Wewe unafunga, wewe unakufa, yeye unamwacha anaendelea. Hakuna kitu kama hiyo. Ukifunga, sisi tunaambiwa unafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni.
mpaka jioni.
Na inafungwa mwezi wa Ramadhani, tunafunga saumu. Na tunafunga sunna ingine kuanzia Monday tunafunga na Thursday tunafunga. Inaitwa sunna. Sawa, unaweza funga ukapata thawabu, ukikataa kufunga hakuna dhambi unapata. Sawa? Na kuna siku nyeupe pia ziko na nini hiyo. Ukiwa Muislamu ndio utafunzwa. Uko tayari kuwa Muislamu ni free. Uko tayari?
Bado.
Bado kidogo. Basi tupatane kesho mapema, mimi niko uwe ushaandaa maswali yako yale utakuwa unataka kujua. Sawa eh? Karibu sana.